Je, Sheikh, jini mahaba anaweza kumpa mwanamke mimba na akazaa mtoto? Jibu ndio. Ndio, jini mahaba anakutia mimba na mtoto unazaa. Sasa kuna mawili, akitaka amchukue, mimba itapotea siku ya kuzaa. Ndio kuna watu wanakuwa na tumbo mpaka miezi 6 akipima uvimbe, lakini ana dalili zote za mimba, au inapotea tumboni. Sasa huyo anaye akimtaka azaliwe atatoka, na akimtaka apotee mimba itapotea ya miezi 7, 8, 6. Mtu wa tumbo kubwa alafu mimba ilikokwenda haijulikani. Mtu anaweza kutiwa mimba na jini mahaba, mwanamke akatiwa mimba na akaizaa. Yani hilo lipo, wala usipate tabu. Kama ambavyo jini anaweza kuzaa na mwanamke au mwanamume anaweza kuzaa na jini. Hata mwanamume unaweza kuzaa na jini na mtoto akazaliwa. Nataka nikwambie, kombe ya shaba lina maajabu mengi sana. Kwanza, kombe hili linaandikwa kwa wino unaotokana na miti maalum, ambayo miti hii inatengeneza utomvu mwekundu, na miongoni mwa huo utomvu sehemu yake huwa unatengenezwa hizi zafarani, baadhi yake zafarani nyekundu nyingi zinatengenezwa kutokana na huo mti. Lakini moja ya maajabu yake, ukitaka kombe lenyewe liwe katika standard nzuri, huwa linatengenezwa na linaandikwa kwenye vyombo maalumu vya sahani za shaba, na zile sahani zinakuwa 12. Seti ya sahani 12 inauzwa 800,000. Sharti lake tu hizo sahani 12 zinatakiwa ziwe mpya, hazijawahi kuandikiwa hilo kombe. Ukizinunua, ukiandika kombe, ukiliyeyusha, hiyo sahani haitumiki tena kwa kombe la shaba, badala yake unaweza kuandikia makombe mengine. Kwa nini zinakuwa sahani 12? Kwa nini zile sahani za kuandikia kombe zinakuwa 12? Kwa nini? Mwaka mmoja una miezi mingapi? Mwaka mmoja una miezi mingapi? Nusu siku ina masaa mangapi? Kwa maana ya mchana una masaa mangapi? Usiku una masaa mangapi? Hiyo ndiyo standard ya Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika idadi ya 12 kafanya maajabu mengi. Nabii Allah Ibrahimu ambaye ndiyo baba wa imani, kwa mtoto wake Ismaili alizaa koo 10 na ngapi? 12. Kwa mtoto wake Isaka alizaa koo 10 na ngapi? 12. Namba 12 ina maajabu. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anakutana na Padri Bakhira kwa lengo la wakati wanasafiri wanatoka Maka wanakwenda Sham, akiwa na baba yake mdogo, Bakhira anagundua kwamba Muhammad ni mtume akiwa na umri mdogo, wakati amekaa kwenye mti ambao leo unaitwa the only living sahaba. Mtume alikuwa na miaka mingapi? 12. Nabii Allahi Yusuf alayhi salatu wasalam, wakati anaota ndoto nyota 11 mwezi na jua vinamsujudia, alikuwa na miaka mingapi? 12. Nabii Allahi Daud alayhi salatu wasalam, wakati anatoa hukumu isiyokuwa ya haki, anampa haki mwenye wanyama na anamamini mwenye shamba, anamnyima haki nyingi mwenye wanyama. Nabii mwanawe Nabii Allahi Suleimani anakwenda kuomba kiti cha hukumu cha baba yake asimamie utaratibu wa hukumu, na anatoa hukumu inayoridhisha makundi yote mawili. Alikuwa na umri wa miaka mingapi? 12. Nabii Isa, Bwana Yesu, ameanza kufundisha dini ndani ya hekalu na watu wanashangazwa. Alikuwa na umri wa miaka 12. Luka 1:44-45 na kuendelea. Nataka nikuambie kitu namba 12 na siri kubwa sana. Mwaka mmoja una Miezi 12. Ndani ya miezi hii katika siku 7 za wiki ndiyo yanaweza yakatokea yafuatayo: ima utarogwa au utalogolewa, utapigwa au utanasuliwa katika kipigo ndani ya miezi 12. Na katika mwaka mwezi wa 12 ndiyo mwezi vyama vya kichawi duniani vinafanya majumuisho ya shughuli za mwaka. Hapo ndo wanatafuta wachawi wapya waingizwe katika kundi. Hapo ndo wanatafuta watu wanaotumikia uchawi kwa maradhi wawe wanaendelea kuutumikia maradhi hayo ya kichawi milini mwao. Hapo ndipo anapokwenda kutengeneza charetochi ili watu wajulikane kwamba huyu ni fulani anautumikia uchawi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa vyombo 12 vinaandikwa makombe, kila kombe lina kazi yake. Chombo kimoja kinaandikwa kombe la shifaa, yani inazungumziwa shifaa tu, tiba tu, lakini shifaa ziko za namna tatu au nne. Kuna shifaa ya maradhi ya shaitani, kuna shifaa ya maradhi ya uchawi, kuna shifaa ya maradhi ya hasadi, na kuna shifaa ya maradhi ya Mwenyezi Mungu. Mangapi hayo? Kuna mtu anaumwa maradhi ya shaitani, kuna mtu anaumwa maradhi ya uchawi, kuna mtu anaumwa maradhi ya hasadi, kuna mtu anaumwa maradhi ya kadari ya Mwenyezi Mungu. Hayatokani na vile vitatu. Kuna kombe, kila sahani ina kombe lake la kubatilisha maradhi yanayotokana na tatizo husika. Kuna kombe limeandikwa kwa ajili ya kutafuta watoto, dua maalum kwa ajili ya kuwapa watoto wale wenye shida ya kizazi, iwe karogwa, iwe kapatwa na hasadi, iwe kadari ya Mungu. Ziko aya ndani ya Qur'ani, Mungu anawataja mitume na waja wema walivyokuwa wakitaka watoto, maneno walioyatumia kumbembeleza Mungu, na Mungu akajibu kuwapa watoto hali ya kuwa umri wa kupata watoto ulishaondoka. Akiwemo Bibi Sara mke wa Nabii Ibrahim, alipata mimba na miaka 90, kesha koma mpaka damu ya uzazi, Mungu akampa mimba Ishaqa. Liko kombe linaandikwa kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye shida ya watoto. Hata katika yale majina ya Mwenyezi Mungu, liko jina la Mwenyezi Mungu likiandikwa kwa zafarani kwenye kipande cha mkate, vipande 7 vya mkate, ukala siku ya Ijumaa katika wiki 7 mfululizo, lazima Mungu akupe ujauzito. Labda itokee umeshakoma, umekuwa bibi kabisa, saizi muujiza hakuna, lakini kama una umri wa hedhi, wallahi hata kama ilifungwa na mashetani itafunguka na mimba utashika. Lakini dua hii imeandikwa katika kombe hili na imeandikwa katika sahani ya shaba. Iko sahani imeandikwa dua ya mapenzi na mvuto. Kuna watu wamepoteza mapenzi na mvuto kwa jamii. Wengine wamepoteza kwa waume, wengine wamepoteza kwa wake, wengine wamepoteza kwa jamii. Kila mtu kapoteza la kwake kwa namna yake. Liko kombe maalum limeandaliwa kwenye sahani yake ya shaba, haijawahi kutumika, likaandikwa kombe la mvuto na mapenzi, ili wewe uliyesahaulika, ili wewe usiyekumbukwa katika mapenzi na mvuto, Mungu akurejeshee mapenzi na mvuto wako uliopotea. Liko kombe limetengenezwa kwa ajili ya mvuto wa biashara tu. Maana mivuto kuna ya mapenzi, kuna ya kazini, kuna ya biashara. Sasa iko ya biashara tu, kwamba wewe kwa kombe hili ukalinywa na kupakaa, ukaenda kwenye biashara yako, mvuto wa biashara Mwenyezi Mungu atauongeza biidhnillahi karimu. Liko kombe la mvuto wa mapenzi kazini. Wewe kazini umesahaulika, huthaminiki, Kombe hili lina sahani yake maalum, limeandikwa kwa ajili ya kutengeneza mvuto, ili kazini upate heshima, ili kazini uthaminike na watu unaofanya nao kazi au bosi wako. Ndugu zangu, sahani 12 za shaba, kila moja imeandikwa na kombe lake, alafu yanachanganywa pamoja, na sharti lake kombe hili ili lifanye vizuri zaidi, kuna vitu vingine 7 vinawekwa katika kombe hili. Kwanza inaingia miski nyekundu, kwa sababu kuna watu wana majini mahaba yale sugu hayatakagi kutoka, na miongoni mwa kiboko ni kombe lililochanganywa lililoandikwa kwa miski nyekundu. Kutaingia miski nyeupe katika kombe hilo ya maji, kutaingia miski ya unga kwenye kombe hilo, kutaingia marashi maalum katika kombe hilo, kutaingia dawa maalum ya kogoni, mafuta maalum hayo yanayotokana na maajabu ya mti wa mkaratusi. Yana vitu 6 ndani ya mchanganyiko wa mafuta haya yanaitwa kogoni, yanaingizwa humo ndani. Katika kombe hili zimeingizwa dawa chache za mfumo wa liquidi za mvuto zikawekwa. Kuna vitu 7 amini vinachanganywa, alafu baada ya hapo ndio linakuwa kombe. Likimalizika hapo linafanyiwa visomo, visomo vyote vinavyohitajika, dua zote zinazohitajika kulingana na mahitaji ya binadamu vinasomewa, alafu baada ya hapo ndio vinafungwa. Tunafanya package, tunakuletea. Naomba nikuambie kitu, ukilipata kombe hili usilifungue hapa, unaweza ukatuharibia hali ya hewa, dua isiendelee, kwa sababu kombe hili likifunguliwa likawa wazi, cha kwanza kabisa, kama kuna mashaitani wa kijini, wachawi au wa namna fulani, likifunguliwa wakisikia tu ile harufu yake watapiga kelele na watalipuka. Na mimi sitaki leo tuwalipue mashaitani, nataka mtu akawaunguze majini wachafu nyumbani, tuseme inshallah. Kombe hili tumetengeneza chupa 300, japo walioandikisha mmefika watu 500. Tumetengeneza 300 kutokana na uhaba wa vyombo vya kuchanganyia, kwa sababu baada ya kuandika hata kile kiwango cha maji kinakwenda kwa makadirio lita 12 12 mara 12. Yale maji ya kuchanganyia pia ni lita 12 mara 12. Kila kitu kinakwenda kwa hesabu. Kwa watu wachache mtalipata kombe hili, tuseme inshallah. Lakini halitolewi bure, linatolewa kwa sadaka. Lengo ni nini? Sadaka hii ikafanye kulipa vyombo, ikafanye kulipa maturubali, ikafanye kulipa viti, ikafanye kulipa gharama za ndogo ndogo za hapa uwanjani, ili jambo lipate kuisha. Tuende katika mji wa Merelani, alafu tutarudi hapa kwa maelekezo ya ziada, tuseme inshallah. Kwa pamoja na wewe kufaidika na kombe hili, lakini utakuwa umechangia kuufanya mkutano huu uendelee kufaidika. Mtakuwa mashahidi, tangu tumeanza hapa uchangishaji umesimama sana. Sikutaka kuwachosha watu kwa fedha. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akitia taufiki, kombe hili lipo, lakini chupa ni chache, ziko 300 tu. Watu wote mlioandikisha mko 500, lakini chupa zimekuja 300 peke yake. Na kila chupa moja utachangia shilingi 5,000, kiwango cha chini kabisa ambacho kila mtu anakimudu. Utakuja kunikumbuka. Kuna maneno huwa anayasema, atakayepata kombe hili atajuta, na atakayekosa kombe hili atajuta. Atakayepata atajuta, kwa nini kanunua kidogo?
Atakayekosa atajuta kwa nini hakununua. Na mimi sikutaka kulitangaza redioni wala sikutaka kutoa taarifa mwanzo, maana mngekuja kila mtu na pesa zake, alafu mimi sina cha kuwapa. Sahani nilizofanikiwa kununua ni 12 za 800,000, nikatengenezea hii tiba ikawa imekamilika. Siwezi tena. Wewe ukitaka mwenyewe tukutengenezee kombe hili, utatuletea 800,000 au tutakuagiza ukanunue hizo sahani 12 kwa 800,000, tutakutengenezea kombe lako, tutakusomea, tutakuwekea vitu vyako, tutakupa uende ukatumie ndani ya lita 12, wewe na familia yako pia unaweza. Lakini kuwasaidia wachache, wengi katika wachache mtakaobahatika, kombe hili utalinunua kwa thamani ya shilingi 5,000. Unaweza nunua, huwezi acha. Usije ukasema dokta si angetupa bure tu. Mengi nimekupeni bure, pia nimejitahidi. Tunahitaji zaidi ya 2,600,000. Ina maana hata hizo 300 zikiuzwa ni 1,500,000. Kuna 1,100,000 itatoka mfukoni kwangu ni clear madeni. Sasa nimetoa zawadi hii kwa watu wachache watakaokuwa hapa. Sikupangii, unaweza mawili, matatu, manne nunua. Yatakapoishia ndo hapo hapo, sina sababu wala simlaumu mtu, wala mimi msinilaumu. Nimefanya kulingana na uwezo alionikadiria Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, baada ya maelezo haya, naomba sasa utaratibu wa kupata kombe hili kabla hatujaingia katika dua. Kombe hili litapatikana kwenye gari yangu pale, na watu watapanga foleni. Kina baba watatokea upande wa kule, kina mama watatokea upande wa huku. Chukua kombe lako.